Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Kikubwa kilichotuleta hapa kwanza ilikuwa ni kufuatilia majibu ya ile barua yetu ili tuweze kuchukua zile hatua ambazo tusema tutazichukua. Lakini hata hivyo kufuatia suala hili kwa kuwa lina umma, tumejikuta tunafanya utafiti mkubwa sana na wa hali ya juu, na katika utafiti wetu tumeweza kubaini mambo kadhaa, ambapo sasa mambo hayo ndio yalitufanya tusitishe kwanza kuchukua zile hatua ambazo tulikuwa tumepanga kuzichukua zile za kisheria, ili na mambo hayo yaweze kuwasilishwa kwa msajili, na kisha wasilishwa kwa msajili, ili yote kwa pamoja kama tutakuwa tunachukua hatua za ziada za kisheria, basi yote yaweze kupatiwa suluhisho kwa wakati mmoja. Sasa ujio wetu hapa leo, namba moja kama nilivyoeleza, ulikuwa ni kuwasilisha barua yetu ya kuulizia ama kumtaka msajili kutufahamisha swala letu limefikia wapi. Lakini jambo la pili, ilikuwa tunataka tuwasilishe kwake mambo ambayo tumeyabaini baada ya hili zoezi au mchakato wetu kuanza, ambapo katika utafiti ambao tumefanya kwamba kumbe sio tu katiba ya TFF ambayo iko inayotumika kwa sasa ni haramu, bali hata wajumbe ambao wanaotegemewa kushiriki katika zoezi zima la uchaguzi wa kuchagua viongozi wa TFF wakiwemo rais na Excom, na wenyewe pia ni batili, kwa sababu kati yao humo ndani wapo wenye viti wa vyama vya soka ambao wamehudumu kwa zaidi ya miaka 12, 13, 14, wengine 15, jambo ambalo ni kinyume kabisa na sera ya michezo ya taifa, lakini zile kanuni za Baraza la Michezo la Taifa. Kwa hiyo hiyo tulikuwa tumekuja kwa msajili pia kumueleza kwamba pamoja na mambo mengi tuliyomueleza kwenye barua yetu ile, ili na lenyewe huu uchaguzi ukiruhusiwa kuendelea, bado kuna wajumbe ambao hawakidhi matakwa ya sheria. Kwa hiyo na kuruhusu uchaguzi huu uendelee katika hali iliyopo ni sasa na kubariki kitendo cha kuzivunja sheria ambazo sisi kama wananchi wa Tanzania tumezipitisha na kuridhia tuzitumie miongoni mwetu. Jambo jingine ambalo tumelibaini na ambalo nafikiri limetupunguza kasi ya kuchukua ile hatua za kisheria ambazo tulikuwa tunataka kuzichukua, tumebaini pia kwamba katiba hiyo hiyo ya TFF ambayo inatakiwa kwa mujibu wa sheria kusajiliwa na kabidhi wasii mkuu wa serikali pale RITA, haijafanywa hivyo. Kwa hiyo mabadiliko hayo yalifanywa, lakini bado na yenyewe hayajawasilishwa RITA kwa ajili ya kusajiliwa. Sasa hilo tayari na lenyewe tumeanza kulichukulia hatua zinazostahiki. Sasa leo katika wasaa tuliopata kuzungumza na msajili, tunashukuru kwanza tumempata yeye mwenyewe personal office kwake. Kwanza amekiri kupokea barua yetu, lakini ametueleza kwamba sio barua yetu pekee, amepokea barua nyingine tena kutoka kwa wadau wa michezo ambayo ina malalamiko yanayofanana kama ambayo sisi tuliowasilisha. Kwa hiyo kumbe sio sisi pekee yetu tumewasilisha haya malalamiko. Wapo wadau wengine pia ambao na wenyewe ni wakereketo wa sheria, lakini ni wakereketo wa utaratibu wa sheria kufuatwa, ambao nao tayari wamefika kwa msajili kumweleza. Kwa akasema kwa sababu hiyo ofisi yake inachakata na wanategemea kutujibu ndani ya siku chache zijazo, ambapo na sisi rai yetu ilikuwa ni kwamba atujibu ama ofisi yake itumie wasaa kutujibu haraka iwezekanavyo, kwa sababu tunavyozungumza lile zoezi la uchaguzi wa TFF linaendelea, na sio tu linaendelea, linaendelea chini ya katiba ambayo ni haramu, chini ya kanuni ambazo ni haramu. Sasa katika taifa ambalo tunazingatia misingi ya utawala bora wa sheria na maamuzi yanatokana na misingi ya sheria tuliyojiwekea, sio jambo jema kuwa na taasisi ambayo yenyewe inajiongoza katika misingi isiyozingatia sheria za nchi. Kwa hiyo leo ndo maana mmetukuta tuko hapa kwa ajili ya kuwasilisha hayo ambayo nimeyaeleza.
Katika kuwasilisha mwisho labda
Kwa kweli hapana. Kwa kweli hapana. Alichosema yeye ni kwamba mara baada, kwanza amefurahi kwamba tumekuja kuwasilisha hiyo barua yetu ya kumkumbushia, lakini akasema yote haya yako ndani ya uwezo wake na ndio wanashughulika na hilo suala. Sasa kwetu sisi hiyo ni faraja, na ni faraja kwa sababu kama nilivyotangulia kusema awali, tumefanya utafiti na tumeona kwamba kuna vitu vingi ambavyo vimetokea na vipaswi viendelee kuwepo tena.
Kama taratibu za uendeshaji na imani zilizopo kama unaweza kufanikisha kweli na kufanikisha uchaguzi wa Baraza la Michezo Tanzania katiba na mawakili na mfano.
Kwanza kabisa niwaambie umma wa Tanzania kwamba kitakachosimamisha uchaguzi sio sisi mawakili watano au hawa wadau ambao tayari wameshakuja kuwasilisha malalamiko yao. Huu uchaguzi utasimamishwa na kanuni, sheria na taratibu tulizojiwekea ambazo zinataka kama taasisi yoyote inataka kujiendesha, kwanza kusajiliwa Tanzania, lakini kujiendesha na kufanya shughuli zake ndani ya nchi yetu lazima iwe na katiba, na katiba hiyo ni lazima ifuate misingi ya sheria iliyowekwa. Kwa hiyo uhakika kwamba uchaguzi huu utasimamishwa, sina wasiwasi, sina mashaka, kwa sababu sasa mwanzoni walikuwa wanasema tuko mawakili watano, kumbe kwenye meza ya msajili tuko zaidi ya watano, maana pressure na yenyewe inafanyaje, inaongezeka. Labda kwa taarifa yenu kama mlikuwa mfahamu, katika utafiti wetu tuna credible information inayotuambia kwamba hata TFF wenyewe wanafahamu kwamba sheria wanayoitumia ni nini, ni batili. Na kwa nini wanasema kwamba wanafahamu kwamba sheria wanayoitumia ni batili? Ofisi ya katibu mkuu wa TFF ili mwezi Januari mwaka 2024 iliandika kwenda kwa ofisi ya msajili wa vyama vya michezo wa Baraza la Michezo Tanzania kuomba ama vikimweleza kwamba ofisi yake, ofisi ya katibu mkuu wa TFF ikimweleza msajili wa BMT kwamba wa michezo kwamba wameomba kwa waziri awaive ama aondoe lile takwa la sera ya michezo linalotaka uongozi wa TFF ukae madarakani miaka, vyama vya michezo vikae madarakani kwa miaka 3 mara 3 au 4 mara 2. Sasa na sababu zao walizieleza kwenye hiyo barua ambao walioileta. Maana ya hiyo ni nini? Ni kwamba tayari wenyewe wanafahamu wanatumia katiba ambayo sio sahihi. Ambapo ungeniambia mimi ni washauri, ningewaambia kwamba haraka iwezekanavyo yoyote anayehusika na hiyo katiba, yani yeye awe wa kwanza kusimamisha mchakato wa uchaguzi kabla serikali haijaingia katikati, kwa sababu kama serikali italazimika kuingia katikati, maana yake hawatoshi kuwa kwenye nafasi ambazo wanazozitumikia katika hiyo taasisi ambayo kimsingi imebeba maslahi ya wananchi wengi ama kama sio wote wa taifa letu la Tanzania.
Tunazungumzia kwamba mmerudi nyuma na wanasheria, na kurudi kwenu nyuma manake kuna maanisha kama mnaenda kukata tamaa au tutegemee kile kile ambacho mlikuwa mkisema kwamba mtaenda mahakamani au mtachukua hatua zaidi. Kurudi nyuma kwenu kwa kauli yenu imejengwa na kitu gani ambacho kinaonyesha kama mnaenda kukata tamaa?
Sasa kwenye sheria kuna mambo mawili. Sheria imegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tunaita ni substantive, sehemu ya pili ni procedure. Substantive hii ni sheria ambayo inakupa wewe haki. Kwa kila mtu ana haki, lakini kuna namna ya kuiendea hiyo haki yako uipate. Sasa hiyo namna ya kuiendea haki uipate ndio tunaita ni procedure au ni taratibu. Sasa sisi sio kwamba tumerudi nyuma, na kama kuna anayefikiri tumekata tamaa, asubiri. Sisi ndio wapiga kinubi, wao watacheza mziki, ndio? Sasa sisi hatujakata tamaa. Tulichokifanya ni kwamba tunataka tufuate kila utaratibu. Utanielewa? Vita tulionayo kwa sasa ni tuseme labda ni vita ya mapanga, haijafika mahali pa kutoa bunduki. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tutoe bunduki mahali ambapo tulikuwa tutoe panga. Sasa hivi tunachokifanya ni kwamba tumerudi kama nilivyosema awali, kuhakikisha kile ambacho tumekuona tumefanya kazi vyema tukagundua kwamba Wale ambao wanatarajiwa kupiga kura uchaguzi wa Agosti mwaka huu, wengi sana pale hawaqualify. Na kimsingi ziko barua ambazo tayari ziko kwenye mchakato za kumwomba msajili awafute uongozi kwa mamlaka yaliyoko chini ya kanuni za Baraza la Michezo zinazosimamia vyama vya michezo Tanzania. Kwa hiyo asitokee mtu yoyote, ama wale ambao wanafikiri sisi tuna mrengo sahihi au hata wale wanaofikiri hatupo kwenye mrengo sahihi, kufikiri kwamba tumekata tamaa au tunaelekea kupoteza kwenye hili.
Bwana wakili, tunataka pia tufahamu kwa namna ambavyo jambo lilivyo. Mara ya kwanza wakati mnapeleka barua mlisema kwamba ikifika tarehe 10 mtakwenda mahakamani, lakini mmesema mmepitia baadhi ya vitu, leo mmeamua kurejea tena kwenye ofisi za msajili ili kuzungumza naye na kuleta baadhi ya hoja zenu, na mmesema kwamba mmeambiwa mtajibiwa siku za hivi karibuni, lakini kimsingi na nyinyi lazima pia muwe na utaratibu wenu kwamba mmepanga sasa hizo siku za hivi karibuni huenda itachukua muda gani, ambapo kama mjajibiwa kwa wakati sahihi sasa na nyinyi ndio mtachukua ile hatua yenu ya kwenda mahakamani, kwa sababu moja ya hoja yenu ya msingi ambayo mnaisimamia ni kwamba mkishindwa kusikilizwa na BMT lazima mfike mahakamani ili kufuata sheria zaidi.
Kwanza kabisa, kama tulivyotangulia kusema, BMT ndio chombo chenye mamlaka halali ya kulifuatilia hili swala ambalo tunaloenda nalo kwa sasa. Na kama nilivyosema, baada ya utafiti, unajua tunapoenda mahakamani kwanza unatafiti kujiridhisha na mazingira ya kesi uliyokuwa nayo. Sasa tumefika mahali tukaona kwamba tatizo kumbe ni kubwa kuliko tulivyokuwa tunalitazama. Kwa sasa kwa ukubwa huo, kile kipengele, kile kipande cha ukubwa kilichokuwa kimebaki tulikuwa tujakiwasilisha kwa msajili, ambacho ndio tumekiwasilisha sasa ili na yeye aweze kukifanyia kazi. Lakini kwa upande wa pili kwamba tuna imani majibu yatatoka haraka iwezekanavyo. Lakini kama majibu hayatotoka haraka iwezekanavyo, sasa ndo tutaenda kwenye ile hatua inayofuata ya kwamba kwenda kwa mwamuzi wa mwisho ambaye ni mahakama. Na kwenye mahakama kama tunavyozungumza, tunaweza tukaenda kwenye mahakama kuitaka mahakama, kuiomba mahakama imtake msajili wa vyama vya michezo aijibu barua yetu kama ambavyo tulikuwa tumemhoji, au kwa upande mwingine tukaenda kwenye mashauri yanayohusiana na haki za kikatiba zinazovunjwa kupitia katiba ya TFF, lakini pia kanuni zinazoongoza masuala ya TFF. Labda niseme kwamba sisi kama mawakili watano swala hili tunalifuatilia kwa karibu, na actually sisi tunawakilisha maslahi ya watu wengi zaidi ambao wana maslahi kwenye swala hili. Tuna imani kwamba serikali italifanyia kazi kwa upande wa BMT. Maana nikisema serikali ndio ile notion ya kwamba serikali inaingilia masuala ya michezo. Yaani niseme mamlaka halisi italishughulikia. Lakini hata kama humo ndani kunawezekana kama mnavyofahamu mpira wa nchi yetu ulivyo, watu wanawezekana wakawa kidogo wazito kuact. Sasa tunawashauri hao watu ambao wanapata uzito kufanya utekelezaji wa hili swala wapunguze uzito, kwa sababu kilichopo mbele yetu sio matakwa ya watu binafsi, ni matakwa ya kikanuni, kisheria na kisera. Kwa hiyo na hatuna budi kuyasimamia. Tunawezekana tukawa hatuyapendi kweli matokeo ya kitakachotokana na uamuzi wa hilo swala, lakini tunalazimika kwa sababu sheria ndio inatutaka tufanye hivyo.
Kwa mtu ambaye hajui kabisa kwamba ndo mara kwanza nakusikiliza, hoja zenu za msingi ambazo mmezileta leo azichukue, ajue kwamba ni hii bila kuchukua muda mrefu, ni hoja gani?
Kwanza, kwa nini mpaka sasa hivi hatujajibiwa? Hiyo ndio ilikuwa hoja ya msingi kuja kuifuatilia. Lakini pili, tumewasilisha hoja kwamba tumebaini kwamba mbali na kwamba chama cha soka cha Tanzania TFF kinatumia katiba ambayo ni haramu, hata wajumbe ambao wanatarajiwa kushiriki kwenye kuchagua na kuchaguliwa kwenye zoezi hilo ni batili, kwa sababu wamekaa kwenye ofisi zao hizo wanazozisimama. Hapa nazungumzia hasa hususan niseme wale wenye viti wa vyama vya soka vya mikoa na wilaya, wamekaa kwenye nafasi hizo wanazozishikilia kwa kipindi kinachozidi miaka 8 ambayo inatakiwa kwa mujibu wa sera ya michezo ya taifa. Na hao watu of course kwa maslahi ya muda Kwa sasa sitowataja, tutawaweka, lakini nyinyi mkifanya research mtawafahamu na mtawapata, mnaweza kuwaibua, nyinyi ni waandishi wa habari mkawaibua.
Kwa mujibu wa kanuni na taratibu ambazo ziko kwa sasa hivi, mgombea urais ambaye ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Wallace Karia, kwa mujibu wa taratibu ambazo zipo za nchi, yeye amebakiza vipindi vingapi vya kugombea kwa msaada, ili watu wengine waweze kuelewa?
Kimsingi tukirudi kwenye tamko la sera, ile tamko la sera linasema kabisa mtu ili kuepuka mtu kujimilikisha vyama vya michezo, basi awamu za uongozi zinapaswa ziwe kama vile. Na kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, nadhani bwana ulinitajia aliingia mamlakani mwaka 2017. Sasa 17 mpaka 21 itakuwa ni minne. Ukiweka 21 mpaka leo 2025 itakuwa ni minne, kwa jumla miaka 8. Kiutaratibu wala haihitaji rocket science kusema kwamba muda wake umeisha, na kama atagombea na ataruhusiwa kugombea kama ambavyo tumemuona ameruhusiwa, tunafikiri atakuwa anakiuka, yani naye pia atakuwa analeta mgogoro wa kikatiba na zile kanuni. Sasa hivi hapa sisi ugomvi wetu ni katiba na kanuni za TFF. Lakini sisi utaratibu wa ndani huko wa TFF hatufahamu. Lakini wapo huyo bwana ataruhusiwa, sababu bado wanaendelea na usahili kama ninavyosoma, si ndio?
Yeah.
Na usahili unaweza ukamtoa mtu au ukambakiza. Kwa hiyo wanasubiri awamu ya mwisho ili wamalizie waone nini kitakachofanyika. Kama watamwacha, manake na yeye atakuwa ni kesi yetu mpya, kwa maana kwamba yeye sasa kama mtu binafsi amezidi ule muda wa kisheria ambao mtu anapaswa kufanyaje kuwa mahakamani. Ila mpaka sasa hivi sisi hatuna matatizo yoyote, wala hatupendi kumweka Karia kama ndio center ya swala letu hili, na sababu ni moja tu, kwa sababu tayari TFF ndani huko kuna mchakato unaendelea ni wa kikatiba na matches katiba ni mbovu, lakini wao wanafuata hiyo katiba ambayo tayari ipo. Sasa sisi ndo tunai challenge huku, kwa hiyo hatuwezi tukaingilia katikati hapo. Sasa mpaka litakapotokea jambo ndipo sisi tuta act, ndo kazi yetu hiyo tumepewa sisi.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.